Upasuaji wa mwili wa mwanamitindo Edwin Chiloba unatarajiwa kufanywa Jumatano wiki hii katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Upasuaji huu utaendeshwa na mwanapatholojia wa serikali Johannesen Oduor, ikiwa mojawapo ya uchunguzi kubaini ni nini kilichomuua Edwin Chiloba. Kulingana na familia yake, baada ya upasuaji, mazishi ya Chiloba yanatarajiwa kuandaliwa katika kijiji cha Segoit, County Elgeyo Marakwet, Jumamosi wiki hii, hii ikitegemea jinsi uchunguzi utakwenda. Kikosi hiki cha uchunguzi cha DCI kinaendelea na uchunguzi kubaini ni vipi na kwa nini Chiloba aliuawa. Mwili wa Chiloba ulipatikana umetupwa kando ya barabara ya Kipenyo Kaptinga Januari 3, 2023 baada ya mhudumu wa bodaboda kuripoti kuona gari ambalo halikuwa na usajili kutupa mwili huo eneo hilo na kutokomea. Wakati maafisa wa polisi walipowasili katika eneo la mkasa, waliupata mwili wa Chiloba ukiwa umeanza kuoza ndani ya sanduku la chuma. Washukiwa watano wa mauaji ya mwanamitindo huyo wanazuiliwa kwa siku 21 kabla ya kesi yao wakisubiriwa kukamilishwa kwa uchunguzi wa mauaji. Watano hao JACKTON Odhiambo, Ramsey Chepwao, Jean Ochieng, Emmanuel Omondi na Dennis Litali walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Richard Odenyo, na upande wa mashtaka uliomba watano hao kuzuiliwa wiki 3. Hata hivyo, familia yake imeshikilia msimamo kuwa Edwin Chiloba, ambaye familia yake ilimjua kama Edwin Kiprotich Kiptoo, alikuwa mwenye maadili mema na kuwataka kuepuka dhidi ya matamshi mabaya.
Sisi kama familia tumejua mtoto wetu alikuja university, ako fourth year. Mambo mengine ambayo tunaona kwa social media hatujui. He was brought up as a Christian. High school Kimuron, St. Francis Kimuron, alikuwa anaitwa pastor. Alikuwa student leader akiongoza mambo ya YCS. So hii mambo ingine tunasikia hatujui, tumeonea media, tumeonea social media. Na ninaomba Wakenya, just be fair. Be fair for us. Kwa sababu kuna mtu anaweza taka mtoto yake akuwe hivyo. Just be fair, hatujui hiyo mambo na mtoto wetu ameuawa. Tunataka tu justice, nothing more, just justice. Na muache rest in peace. Yes.
Na kweli tunasema asante, msimame na sisi mpaka tuone kwamba justice imefanyika kwa Edwin ambaye hakuwa na neno na mtu, hata huyo mwenye aweza kumua, I'm very sure hajawahi mkosea, juu yeye hajawahi kosea mtu yeyote kwa maisha yake. So mi tunaambia brother yangu, rest in peace. We loved you, but the enemy destroyed you, but God will help us. Yes.